Katika hatua ya kuanzisha biashara, sasa nataka tuone hatua ya kwanza kabisa tunapotaka kuanzisha biashara. Ufuatilie kwa makini kabisa uweze kuona namna ambavyo unapotaka kuanza biashara inataka ufanye hatua kwa hatua. Hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, nitakuelekeza hatua zote. Endelea kufuatilia hatua kwa hatua, kwa sababu nitaanzia chini, nitapanda juu mpaka mtu unapoanzisha mpaka unapofika mwisho. Kwenye hatua hizi itakusaidia sana kwa wewe ambaye unatamani kuanza biashara lakini bado unasumbuka, unataka kuanzisha mradi lakini bado unapata changamoto ya kuanza. Hapo utajifunza mwanzo mpaka mwisho utakapokuwa umefanikisha ile biashara ikupe mafanikio ambayo unataka kuanza. Hatua ya kwanza. Je, unapata ugumu kwenye kuanza au kuanzisha? Inawezekana jibu ni ndio au hapana. Lakini kwa sehemu kubwa nataka niseme, ukiwauliza wafanyabiashara wengi waliofanikiwa, jambo lililowasumbua sana pale mwanzoni wakati wa kuanza ilikuwa ni mchakato wa kwanza. Mchakato ule wa kufanikisha pale mwanzo ndio uliokuwa unasumbua sana. Ule uthubutu wa kuanza ndio uliowasumbua. Wawe matajiri waliokaa miaka mingi wameshafanikiwa kwa kiwango kikubwa, wengi watakwambia changamoto kubwa ilikuwa ni kwenye kuthubutu pale mwanzo. Wazo lolote lililo kubwa na zuri lazima liwe linatia hofu. Lazima liwe linatia hofu. Sasa hata wewe inawezekana pia, wewe ambaye unanisikiliza, wewe ambaye unanifuatilia, inawezekana hata wewe mpaka sasa hivi kuna jambo unatamani muda mrefu sana, lakini changamoto inakusumbua mpaka sasa. Kila ukitaka kuanza unashindwa. Ukweli ni kwamba unaweza kutoa sababu za watu na wakakuelewa, lakini ukweli unabaki wazi kwamba hakuna dawa zaidi ya kuanza bila kujali hali iliyopo. Hiyo ni dawa, lazima uanze, hamna dawa nyingine. Wewe unayesubiri kwamba nitaanza kesho, nitaanza kesho, hakuna muda mzuri kama leo. Kesho sio ya kwako, kesho ni kama mkopo. Hujui utaweza kuzalisha na kurudisha, hujui, huna uhakika. Siku bora ulionayo, siku ambayo ni mtaji, ni leo. Leo, tunaposema leo kwa maana sasa ndio wakati mzuri wa kuanza. Bila shaka ulishawaona watu wenye mawazo mazuri ya biashara, lakini hawakuwahi kufanyiwa kazi. Hayo mawazo hayakuwahi kufanyiwa kazi. Yamkini na wewe pia unayo. Ndio. Tena mengi na ni mazuri kabisa, lakini tunavyozungumza ni mwaka wa 4, mwaka wa 5, ni mwezi wa pili tangu umeanza kupanga tu kwamba nitaanza. Bahati mbaya kabisa, yupo mtu alikuwa na wazo kama la kwako. Tena wewe ulianza kuwaza kabla. Ulipomshirikisha, yeye akachukua hatua. Leo amefanikiwa kwenye wazo lile lile ulilompa. Ni wengi sana, ni wengi tunawaona. Au inawezekana ulipowaza tu kuna mtu mwingine yeye kumbe na yeye anawaza. Kumbuka dunia ni dunia, ni mahali ambapo tupo kuna ushindani. Usiku na mchana watu wanatafuta kufanikiwa. Kuna mtu ana biashara moja, ana mpango wa kuwa na biashara 10 kwenye maisha yake. Sasa ndio yuko ya kwanza. Kila siku anatafuta wazo. Nikwambie kuna mtu mwingine ana uwezo mzuri sana wa kuthubutu. Kuna mtu ana mawazo mazuri mengi, na hii ni changamoto kubwa sana. Walio na mawazo mazuri sana na mengi sana, wengi ni waoga wa kuchukua hatua. Najua hata wewe umepitia hiyo changamoto pengine. Wale walio na mawazo machache tu, yeye akiona wazo anatembea kama vile kipofu. Walio na mawazo mengi anakuwa na utaalamu mwingi, anakuwa na tahadhari nyingi sana. Na hii ni moja kati ya changamoto inayosumbua sana kuchukua hatua, kwa sababu kadiri ya wingi wa maarifa ndivyo na hofu inavyoongezeka pia. Ndio, ni kweli kabisa. Wengi kadiri unavyozidi kuwa na maarifa sana, uoga pia unakuja. Sasa upo ukweli utakaoweza kukusaidia. Upo ukweli unaweza kukusaidia. Nataka nikusaidie pia. Ukweli ni kwamba, kwa sababu swali katika hatua hii ni kujiuliza tu kwamba wewe unapata ugumu kuanza. Ukweli ni huu. Hofu ya kuanza ni jambo la asili. Kwa hiyo ukisubiri kwamba itaondoka, ukweli ni kwamba haitaondoka. Nikufikirishe kidogo. Fikiria mtoto ambaye anakwenda shule siku ya kwanza chekechea au darasa la kwanza.
Wapo wengine wakifika shule wanalia sana, wanarudi nyumbani. Anarudi na mzazi au aliyempeleka, analia kabisa. Baada ya muda anavyoanza kwenda, utakuja kushangaa tena. Asubuhi mapema yeye ndiye anawaamsha nyinyi, anawasaidia hata kuamka mapema. Nataka niende shule, nataka niwahi. Wale wanaenda kwa magari, anasema gari imefika, anatamani. Mwingine sasa hata ukienda kumchukua shuleni anatamani abaki kule kuendelea kucheza. Lakini ndio huyo huyo siku ya kwanza aliogopa. Kuna watu wanalia siku ya ndoa. Unashangaa mtu analia, lakini ni hatua ambayo alisubiri kwa muda mrefu sana. Analia siku ya kwanza ile. Hofu. Unashangaa siku ya kwanza moyo unadunda, moyo unadunda. Wakati ni jambo la kawaida, jambo la furaha, jambo la kufurahisha, jambo ambalo umelitamani kwa muda mrefu. Inawezekanaje wewe kulia? Kwa nini ulie? Kwa nini unaogopa? Unatoka jasho, unatetemeka, unaongea, pengine umeshikiwa maiki pale unashindwa kuongea. Vivyo hivyo kwenye biashara, unapotaka kuanza siku ya kwanza, mwanzoni hatua za awali zinasumbua, hofu ipo. Ukweli ndio huo. Hakuna kingine zaidi ya kuchukua hatua ya kuanza, kwa sababu hofu ni asili ya mwanadamu yoyote, na asikudanganye mtu yoyote. Hakuna mtu asiye na hofu, hata we nani. Hata we nani. Inawezekana kwa mfano ni hata mtumishi wa Mungu, kuna wa mahali, kuna jukwaa unaweza ukaenda ukasimama, unasimama unaanza kuhubiri siku ya kwanza, yani moyo unadunda kabisa, unatetemeka. Unashangaa ni nini? Mbona kama hata kuzoea. Kuna wakati mwingine hata kama kila siku umezoea, lakini kuna siku ukisimama unasikia kahofu fulani. Kuna event kubwa umeiandaa, usimame mbele ya watu, mbele ya viongozi, useme. Ulitafuta nafasi mwenyewe, siku ya kusimama unashangaa miguu inagongana. Kwa hiyo hofu ile haiwezi kuondoka mpaka unapochukua hatua. Mungu ameiumba hivyo. Unapoanza kuchukua hatua ndipo hofu inaanza kuondoka, ndipo inaanza kuondoka. Lakini ukweli mwingine ni kwamba Mungu akiweka wazo ndani yako, ujue kwamba inawezekana. Kwa hiyo wewe chukua hatua, usiogope. Mungu akishaliweka wazo ndani yako, ukaliona ili wazo ni zuri sana kwangu, umewaza kwamba uanzishe mradi, wengine unaona wanafanya wanafeli, lakini wewe ndani yako unasikia kwamba mimi naona kama ninaweza kufanikiwa sana. Na unaweza kujiuliza mambo machache tu, popote ulipo, wala haijalishi uko mjini wala kijijini, mahali popote ulipo, wewe usitishwe sana na watu wengine. Tulivyoumbwa, kila mtu ana kitu chake cha tofauti. Tukiwekwa watu 100 tuanze kufuga kuku, kila mtu akapewa 10 10. Kuna watu mwisho wa siku tukaambiwa baada ya mwaka tupeleke matokeo. Kuna mtu ataenda na kuku 200, kuna mtu ataenda na kuku 100, kuna mtu ataenda na kuku wawili, kuna mtu ataenda na deni. Lakini wote tumepewa sawa sawa, mazingira yanayofanana. Kwa nini inakuwa hivi? Mungu hakuumba watu kuwa sawa. Na huo ndio upekee wa Mungu unapofikiria pia kwamba hata katika tumbo la mama mmoja au kwenye uzao wa mtu mmoja, watoto 10, wote kila mtu ana kitu chake tofauti. Ajabu kabisa, hata mapacha wakizaliwa watatu, wawili, wanne, kuna vitu tu wanatofautiana. Hayo ni kati ya maajabu ya Mungu. Kwa hiyo kila mtu ana namna yake ndani, ana kitu cha asili ambacho kinaweza. Kwa hiyo ukweli ndio huo kwamba wazo ulilonalo ni sahihi sana. Umeshawaza? Ndio. Chukua hatua. Usiendelee kukaa. Lakini ukweli mwingine ni kwamba dawa ya kubadilisha wazo lako kuwa biashara ni kuanza tu. Hakuna kingine. Yaani una wazo ndani la kufanya biashara, ndio. Anzia hapo, libadilishe liwe fedha. Kwa sababu tunachokifanya ni kwamba wazo ndilo linabadilishwa linakuwa fedha na sio kitu kingine. Yaani fedha yoyote inakuja baada ya lile wazo ulilokuwa nalo kulibadilisha likabadilika kuwa fedha. Chukua hatua. Usiendelee kusema na kusema na kusema, usiendelee kupanga na kupanga na kupanga. Chukua hatua ya kwanza. Anza tu, wala hakuna namna nyingine. Hakuna namna nyingine. Wewe chukua hatua. Wazo lako ni bora, unapoanza kulifanyia kazi ndipo utaona sasa kwamba mambo yanatokea. Hakuna dawa. Anza tu. Anza sasa. Anzia hapo hapo ulipo. Unauliza mimi nifanyeje, nianzie wapi? Anzia hapo ulipo.